Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi wote mlioko hapa na wananchi wenzangu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nimepewa dakika chache kutoa salamu kwa niaba ya Bunge. Kwanza nianze na shukrani kubwa sana kwako binafsi kwa kuniteua mimi kuwa mgombea wa nafasi ya urais wa mabunge duniani. Ninakushukuru sana kwa heshima hiyo kubwa ambayo umenipa, lakini umelipa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, pia kwa niaba ya Bunge nitumie fursa hii kukupongeza kwa kazi nzuri unazozifanya katika sekta mbalimbali hapa nchini, na leo tumekusanywa hapa na sekta hii ya mawasiliano. Mheshimiwa Rais, katika hii sekta ya mawasiliano mimi ninayo mambo matatu. La kwanza ni kushukuru sana na kukupongeza kwa kuchukua hatua ya kuirejesha tena Tume ya Mipango. Tume ya Mipango, Mheshimiwa Rais, itatusaidia sana kama taifa kusonga mbele kwa kuunganisha sekta mbalimbali na maendeleo yanapoenda kwa wananchi, sekta zikiwa zinatazamana. Kwa mfano, leo tunazungumzia hapa mawasiliano, lakini waheshimiwa wako hapa na waheshimiwa bunge wako hapa na ni mashahidi. Yako malalamiko ya wananchi kwamba sekta hii ya mawasiliano ni ghali. Matumizi ya simu janja na zile data na mambo mengine na mabando ni ghali. Sasa ule ughali tunaamini kwamba utaenda kupungua kwa hii minara inayopelekwa maeneo ya vijijini. Lakini kama ikipelekwa kule vijijini na bei ikawa haijapungua, uwekezaji mkubwa unaofanywa sasa na serikali unaweza kuonekana hauna tija katika kipindi kifupi. Lakini tukiunganisha hii minara inayoenda huko vijijini, tukiunganisha na sekta yetu ya nishati ambayo Mheshimiwa Rais pia umewapa pesa nyingi kupeleka umeme vijijini, basi pale mnara unapofika na umeme ufike, ili uendeshaji wa huo mnara uwe ni mdogo, fedha za uendeshaji ziwe ni ndogo na gharama ya matumizi ya simu yaweze kushuka. Na vivyo hivyo hata shule zetu, hapa ameongea katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, shule zile ambazo zitapata sasa hii fursa ya kunufaika na minara karibu na shule zao, mawasiliano yawe karibu zaidi, ili waweze kuwasiliana na walimu wengine walio mbali, na kwa hivyo kuifanya elimu yetu iwe bora zaidi. Mheshimiwa Rais, jambo la tatu na la mwisho, Mheshimiwa Rais, nafahamu hizi gharama zinaendana na hili, lakini na sisi kwa namna moja ama nyingine kama bunge tumechangia, na nilete ombi kwako mahususi. Gharama za kupeleka mkongo wa taifa kutandaza kwenye nchi yetu zinakuwa ni ghali pale mkongo unapopita katika hifadhi za barabara. Ukiangalia zile bei, ikipita labda mtandao wa maji bei ni ndogo, ukipita mtandao wa simu bei ni ndogo, lakini ukipita mtandao wa mkongo wa taifa inakuwa zaidi ya dola 1,000. Hiyo inakuwa ni bei ghali. Kwa hivyo hawa watoa huduma na wao wanataka kufidia zile gharama ambazo wanazitumia. Sisi kama bunge tuko tayari kulifanyia kazi hilo ikiwa serikali itakuwa na utayari wa kuipunguza tozo hiyo ili kupunguza gharama za mawasiliano ziweze kufika kwa urahisi vijijini na ziwe bei rahisi. Mheshimiwa Rais, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litaendelea kukupa ushirikiano, na hapa Mheshimiwa Waziri amesema bajeti yake inakuja, asiwe na wasiwasi. Sisi kama wabunge tutamshauri, lakini pia pale tunapotakiwa kumsimamia tutamsimamia, na asiwe na wasiwasi juu ya hilo. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa fursa hii ya kuwasalimu Watanzania. Asante sana.